Jana ilifanyika hafla ya kumwapisha makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ndani ya Ikulu Chamwino Dodoma, na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan aliweza kumwapisha Dr. Philip Mpango kuwa makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mara baada ya kupendekeza jina lake na kuweza kuidhinishwa na wabunge bungeni jijini Dodoma. Katika hafla hiyo jana, mabadiliko kidogo yaliweza kutokea kwa upande wa baraza la mawaziri, ambapo Mheshimiwa Rais Samia Suluhu aliweza kufanya mabadiliko kwa baadhi ya wizara ambazo aliweza kuwabadilisha wengine, hakuweza kumuondoa yeyote, lakini alichofanya ni kuweza kuwabadilisha baadhi ya mawaziri na wengine kuwahamisha katika wizara tofauti tofauti. Kuna wizara zingine hazikuguswa kabisa na ameweza kusisitiza waendelee kuchapa kazi. Miongoni mwa wizara ambazo hazikuguswa kabisa siku ya jana kwa upande wa baraza la mawaziri ni wizara ya maji. Jumaa Aweso ndiye waziri wa wizara hiyo na naibu waziri wa wizara hiyo ni Mary Prisca Mahundi. Mheshimiwa Rais Samia aliweza kusema wizara ya maji hajaigusa na ameiacha kama ilivyo, hivyo waendelee kuchapa kazi na kuona namna gani ambavyo katika wizara hiyo masuala ya maji bado yanaendelea kuwa kipaumbele. Jumaa Aweso aliweza kuteuliwa na hajaweza kuguswa mpaka hivi sasa. Tunakumbuka miaka kadhaa iliyopita aliweza kuteuliwa na Dr. John Pombe Joseph Magufuli hayati kuwa naibu waziri wa maji, baadaye akaja kupandishwa kuja kuwa waziri na mpaka sasa hivi hajawahi kutenguliwa katika wizara hiyo, jambo ambalo bado ameendelea kuaminiwa na chini ya awamu ya sita Rais Samia Suluhu Hassan bado ameendelea kuaminiwa, na kilichotokea jana ni kuona namna gani ambavyo bado wizara hiyo inaendelea kuaminiwa na watu waliopo katika wizara hiyo ni wachapakazi. Jumaa Aweso mara baada ya shughuli hiyo kuweza kutokea, kupitia ukurasa wake wa Instagram aliweza kuandika chapisho ikionekana namna gani ambavyo anamshukuru Mheshimiwa Rais Samia kwa kuonesha imani na yeye. Jumaa Aweso aliweza kuchapisha na kuandika kupitia ukurasa wake wa Instagram akasema, Mheshimiwa Rais, imani ulionipa na ahidi nitalipa kwa matendo. Asante sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Akamtagi Samia Suluhu Hassan na kuhakikishia nitafanya kazi hii kwa nguvu, weledi, viwango, utulivu, umakini na kasi ile ile. Jumaa Aweso kupitia ukurasa wake wa Instagram akaweza kuweka chapisho hilo ambalo limeweza kusomeka hivyo kwa maneno hayo, ukiona namna gani ambavyo anamshukuru Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan kwa kuendelea kumwamini na imani ambayo ameweza kumpa na kumbakisha katika wizara hiyo ili aendelee kuitumikia. Baada ya chapisho hilo, watu mashuhuri mbalimbali wakaenda comment kuhusiana na kile ambacho alikuwa amekiandika Jumaa Aweso. Miongoni mwao ni Haji Sunday Manara, akaweza kufunga mikono kwa kuweka emoji hiyo. Jumaa Aweso akaenda kureply na kuijibu kwa kusema kuwa tuko pamoja, akamtagi Haji Manara. Mwingine ni Mwana FA, yeye akaandika kazi kazi ndugu yangu, well deserved, akaweza kufunga mikono akaandika hivyo. Jumaa Aweso akaenda kureply kwa Mwana FA na kuandika shukrani sana brother. Babu Tale akaandika chapa kazi kusini mashariki tunakuamini. Jumaa Aweso akareply kwa kumtagi Babu Tale akasema tupo pamoja ndugu yangu. Baadhi ya comment ambazo zikaendelea kuandikwa, mwingine ni Helen Kazimoto akaandika Mheshimiwa Waziri hongera sana. Jumaa Aweso akashukuru tena akasema asante sana dada. Watu mbalimbali nao wakaendelea comment na yeye akajitahidi kuweza kuwajibu kupitia ukurasa wake wa Instagram. Mwingine ni Steve Nyerere akaandika hongera sana, mtangulize Mungu kwa kila jambo, naamini unaweza na hapo unapita tu. Jumaa Aweso akasema asante sana ndugu yangu, kwa upande wa komenti hiyo ambayo ilikuwa imeandikwa na Steve Nyerere. Watu mbalimbali wakaendelea kutoa maoni na yeye Jumaa Aweso akajitahidi kuweza kuyajibu maoni ya wadau na watu mbalimbali ambao walikuwa wakiendelea komenti kupitia ukurasa wake wa Instagram mara baada ya chapisho hilo. Katika mabadiliko ya baraza la mawaziri na teuzi mbalimbali ambazo ziliweza kufanyika jana Ikulu, nikumbushe tu Mheshimiwa Rais Samia aliweza kufanya uteuzi wa wabunge watatu ambao ni Mheshimiwa Balozi Dr. Bashiru Ali Kakurwa, ambapo kabla ya uteuzi huo alikuwa katibu mkuu kiongozi, na mwingine ni Mheshimiwa Balozi Liberata Mulamula, na watatu ni Mheshimiwa Mbaruku Nasoro Mbaruku akaweza kuteuliwa kuwa mbunge. Mheshimiwa Rais Samia pia akaweza Kumteua Mheshimiwa Balozi Hussein Athmani Katanga kuwa katibu mkuu kiongozi, ambapo kabla ya uteuzi huo Mheshimiwa Balozi Katanga alikuwa balozi wa Tanzania nchini Japani na amechukua nafasi Dr. Bashiru Ally Kakurwa ambaye aliteuliwa na kuapishwa hivi karibuni kabla ya kifo cha hayati Dr. John Pombe Joseph Magufuli. Orodha ya baraza la mawaziri ni hii hapa. Kwa upande wa ofisi ya Rais, tawala za mikoa na serikali za mitaa TAMISEMI, Waziri Ummy Mwalimu aliweza kuteuliwa kuiongoza wizara hiyo, na kabla ya uteuzi huo alikuwa waziri wa nchi ofisi ya makamu wa rais, muungano na mazingira. Na mwingine ambaye ameweza kuteuliwa ni naibu waziri Mheshimiwa Dr. Festo John Dugange, na katika wizara hiyo atakwenda kufanya kazi na manaibu waziri wawili ambao ni Mheshimiwa Dr. Festo John Dugange pamoja na naibu waziri Mheshimiwa David Silinde. Na management ya utumishi wa umma na utawala bora, Rais Samia aliweza kufanya mabadiliko ya waziri ambapo aliweza kumteua Mheshimiwa Mohamed Omari Mchengerwa na naibu waziri anabakia kuwa yule yule Mheshimiwa Deogratias Ndejembi. Ofisi ya makamu wa rais, muungano na mazingira, mabadiliko yakawa yamefanyika. Waziri Mheshimiwa Selemani Jafo ameweza kuteuliwa katika nafasi hiyo, na kabla ya uteuzi huo alikuwa waziri wa TAMISEMI na naibu waziri wake ni Mheshimiwa Hamadi Hassan Chande. Ofisi ya waziri mkuu, sera, bunge, kazi, vijana, ajira na wenye ulemavu, Waziri Jenista Mhagama anaendelea kubakia pale pale na naibu waziri anabakia kuwa Mheshimiwa Patrobas Katambi akisaidiana na Mheshimiwa Ummy Nderiananga. Wizara ya Uwekezaji, Waziri Mheshimiwa Geoffrey Mwambe ameteuliwa katika wizara hiyo, na kabla ya uteuzi huo alikuwa waziri wa viwanda na biashara na naibu waziri wake atabakia kuwa Mheshimiwa William Tate Ole Nasha. Wizara ya Fedha na Mipango, Mheshimiwa Mwigulu Nchemba ameweza kuteuliwa katika wizara hiyo, na kabla ya uteuzi huo alikuwa waziri wa Katiba na Sheria na naibu waziri wake atakuwa Hamadi Yusuf Masauni ambaye ameweza kuteuliwa na kuweza kurejeshwa katika baraza la mawaziri kwa mara nyingine tena. Wizara ya Katiba na Sheria inachukuliwa na Mheshimiwa Profesa Palamagamba Kabudi ambaye kabla ya uteuzi huo alikuwa waziri wa mambo ya nje na ushirikiano wa Afrika Mashariki na naibu waziri wake ni Geoffrey Mizengo Pinda. Wizara ya Ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa JKT, waziri tabakia kuwa Mheshimiwa Elias Kwandikwa, na Wizara ya Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Afrika Mashariki, waziri Mheshimiwa Balozi Liberata Mulamula akisaidiwa na naibu waziri wake Mheshimiwa Mbaruku Nasor Mbaruku, na Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi inabakia pale pale ambapo Mheshimiwa George Simbachawene anabaki pale pale na naibu waziri wake Hamisi Hamza. Hizo ni wizara mbalimbali ambazo hazijaweza kuguswa. Na Wizara ya Viwanda na Biashara, Profesa Kitila Mkumbo yeye amehamishwa kutoka uwekezaji na kupelekwa katika wizara hiyo ambapo naibu waziri wake atakuwa ni Exaudi Kigahe. Na Wizara ya Madini haikuguswa pia, Wizara ya Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi haikuguswa, na Wizara ya Maji haikuguswa pia. Wizara ya Habari, Sanaa, Utamaduni na Michezo hii imeweza kuguswa ambapo waziri anabakia kuwa yule yule Mheshimiwa Innocent Bashungwa, lakini naibu waziri wake atakuwa Mheshimiwa Pauline Gekul, ambapo kabla ya uteuzi huo Gekul alikuwa naibu waziri wa mifugo na uvuvi, na katika wizara hiyo ameweza kumhamisha Mheshimiwa Abdallah Ulega ambaye alikuwa naibu waziri wa habari, utamaduni, sanaa na michezo. Wizara ya Elimu haijaweza kuguswa, na Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto ameweza kuongezwa kwa upande wa naibu waziri ambaye atakwenda kusimamia masuala ya jinsia, wazee na watoto. Huyu anaitwa Mheshimiwa Mwanaidi Ali Hamis ambaye kabla ya uteuzi huo alikuwa naibu waziri wa fedha. Wizara ya Nishati inabaki vile vile, na Wizara ya Maliasili na Utalii nayo inaendelea kubakia vile vile, na Wizara ya Kilimo nayo inaendelea kubaki vile vile, na Wizara ya Mifugo na Uvuvi mabadiliko ni kwa naibu waziri ambapo Mheshimiwa Abdallah Ulega ameweza kupelekwa katika wizara hiyo kutolewa akitoka katika Wizara ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo, na Wizara ya Mawasiliano na Teknolojia ya Habari inaendelea kubaki vile vile. Na mabadiliko hayo ya mawaziri na uteuzi wa baadhi ya mawaziri na wabunge utaweza kushuhudiwa kwa hafla ya kuapisha hii leo Ikulu Chamwino, Dodoma. Hii ni Uhondo TV, endelea kwa karibu nasi, usisahau kusubscribe Uhondo TV, lakini pia usisahau kulike, kucomment na kushare. Jina langu naitwa Emmanuel Charles, asante hadi wakati mwingine tena tukutane kwa taarifa mbalimbali ambazo zitaendelea kujiri kutoka katika maeneo mbalimbali.